Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini hapo ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu kutoka maeneo unayotoka. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba kuelekea mchezo huu ambao unaenda kupigwa pale baadaye baadaye majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki usiku pale kwenye uwanja wa Azam Complex. Hapa nazungumzia uwanja official kabisa wa Azam FC. Mchezo huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unawakutanisha vigogo wao wawili wakubwa hapa Tanzania. Hapa nazungumzia Azam na Simba. Sasa kuelekea mchezo huu tumeweza kupokea taarifa ambazo kidogo zitakuwa na simanzi kwa mashabiki na wadau wa soka wapenzi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kuna wachezaji ambao imetoka orodha kwamba hawatokuwepo katika mchezo huu na ni wachezaji muhimu kabisa kwa sababu ukiweza kuangalia hao ni wachezaji ambao wamekuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu huu na wamekuwa wakiweza kuisaidia klabu hii kuweza kupata ushindi. Huenda leo tukaweza tukaona mengine na game isiwe kama vile tunavyozoea kwamba Wekundu wa Msimbazi wakiwa katika ubora wao wanakuwa namna gani. Fahamu pia tayari wameshachukua kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara kama mabingwa, lakini kwa kauli ya kocha Suleiman Matola amesema kwamba ingawa ameweza kuchukua ushindi, lakini wanajitahidi ili kuweza kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huu wa leo, ingawa mchezo huu wanatambua kama mchezo ni mgumu, na wakiangalia kikosi chao haya kuhusiana na hawa majeruhi ambao wameweza kuwapata, yani wachezaji ambao watakosa mchezo huu, akitizama na tathmini ya mchezo huo, basi anaona kama mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu. Sasa mimi nimekusogezea orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huo. Wa kwanza kabisa hapa nazungumzia Bernard Morrison. Morrison unaambiwa kwamba pia atakosa mchezo huu kwa sababu ameenda nchini kwao Ghana na ana matatizo ya kifamilia. Unafahamu ubora wa Morrison, kuna mchezo uliopita aliweza kuwasaidia pia kuweza kupata ushindi dakika za jioni kabisa, kwa maarifa yake, ujanja wake akaweza kuisaidia klabu yake kupata ushindi. Kwa hiyo leo hatakuwepo. Mtu mwingine Luis Jose Miquissone, unaambiwa pia Miquissone ameweza kupewa mapumziko na kocha Didier Gomes da Rosa. Hiyo yote ni kuweza kujiandaa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa kule Kigoma. Kwa hiyo ameanza kuwapumzisha wachezaji akiamini kwamba waliopo wataweza kumsaidia kuweza kupata matokeo. Mtu mwingine ni John Raphael Bocco. Bocco atakosa mchezo huu kwa sababu kwa zile dalili unaambiwa kwamba ni mgonjwa, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo huu, na unaambiwa kwamba anasumbuliwa na majeraha ya mguu. Kwa hiyo shughuli leo haitaweza kuona ya John Bocco. Lakini kwa upande wa hii safu ya ushambuliaji unafahamu kwamba akikosekana Bocco atakuwepo Mugalu, Kagere iko fiti, kwa hiyo wote wanaweza wakatokea kwenye mchezo huu. Mtu mwingine ni Tadeo Lwanga, pia atakosa mchezo huu kwa sababu zilizoambiwa kwamba pia anauguliwa na maradhi yanayomsumbua kwamba tatizo la kifua, kwa hiyo huenda atakosa mchezo huu kabisa, asitokee kwenye mchezo huu wa leo. Mtu mwingine ambaye atakosa mchezo huu ni Mkude. Sakata lake la Mkude unalifahamu kila mmoja, shughuli najua kwamba Mkude alivyoweza kuzingua mpaka leo, mambo sio mambo, hata kikosini hayupo. Kwa hiyo bado sakata lake halina majibu. Mtu mwingine ni Miraji Asumani, unaambia pia aliweza kuumia mazoezini, kwa hiyo leo atakosa mchezo huu. Na mtu mwingine ambaye atakosa mchezo huu unaambiwa kwamba ni Ibrahim Ajibu. Ajibu unafahamu kwamba toka takriban wiki mbili zilizopita haonekani kikosini, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikiweza kusema kwamba anauguliwa na malaria. Imagine mchezaji anaumwa malaria wiki mbili, inakuwaje kwa wachezaji wengine kama wangekuwa wanaumwa kiasi hichi? Malaria impeleke mchezaji wiki mbili, hapa kuna namna, na ndio maana wiki mbili, takriban wiki mbili sasa hivi hayupo kikosini na hajajiunga na wenzie toka wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo pia hata kuwepo kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC, mchezo muhimu kabisa kwa timu ya Azam wakitafuta kuweza kulipa kisasi na kuweza kupata alama tatu. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe hapo.